Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Sasa naomba sana Engineer Said ujitahidi kusimamia vizuri katika suala hili la ujenzi hii, kwa sababu likiharibika hili litakuwa hatufahamiki, tutaonekana kama hatukusimamia vizuri, hatukutafuta wakandarasi ambao wako makini. Kwa maana hiyo, naomba sana taasisi zote ikiwa za Zanzibar, taasisi nyingine zote, tukipata miradi mikubwa kama hii, tutafute wakandarasi ambao ni commitment, ambao wanaweza kufanya kazi mara moja tukamaliza. Tukitafuta wakandarasi ambao ni committed, tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa tusitafute wakandarasi ambao nini. Sasa hivi mmepata uokozi kutoka na wenzetu wa KMKM. Wako vizuri sana KMKM. Niendelee kuwapongeza sana KMKM sana. Kwa sababu kwa muda mfupi niliokuja ilikuwa mimi nimekuja nikaiona iko chini. Nikasema pana kitu gani hapa, nikaambiwa ndio hiyo mahakama. Lakini leo nafarajika kuona kwamba wako juu ambao wanakwenda spidi ili kuwahi wakati. Nimekuja kuangalia mradi ili kuona kwamba tumalizeni kwa mujibu wa wakati ambao tumepewa. Japo kwamba ni ngumu, lakini tujitahidi. Na naombeni sasa tuzungumze na wenzetu hao wanaohusika ili waweze kutuongezea muda kutokana na hali halisi ya mambo yanavyojitokeza. Tukiacha hivyo hatutafika pahala. Mheshimiwa Taki, kaa na wenzetu, mwambie Mr. Kai ambaye ni mtendaji wa mahakama atusaidie katika kusukuma hilo ile tuende vizuri. Na tusingoje mpaka mradi unafika dakika za mwisho ndio tunamuondosha mkandarasi au tunatafuta. Tuangalieni akifika katika muda aliopewa, akifika miezi miwili tukiona ni ovyo ovyo tumuondoshe tu. Tusingoje mpaka ukafika miezi 9 ndio tukamuondosha. Kwa sababu mmempa juzi huyu mwezi mmoja na nusu, na kazi aliyoifanya utadhani kafanya kazi ya miezi miwili, miezi minne. Sasa hilo ndio jambo la kufanya. Mimi nimekuja kuona huu mradi na kwa maendeleo haya yanayokwenda sasa hivi nafarajika nao, naridhika na utendaji wa wenzetu wa KMKM. Nimpelekee pongezi za dhati Komodo kwa kazi nzuri anayokwenda nayo. Mwambie tunamshukuru sana. Na tutakuwa pamoja, tutahakikisha kwamba anafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mashirikiano na jamii ni muhimu yaliyozunguka. Suala la ajira, najua vikosi vyetu wanafanya hivyo, wanawaangalia majirani sana waliopo, jamii iliyopo pale, ili kuona kwamba na wao wanapata ajira katika swala lile. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo ili mambo yaende vizuri zaidi.
Tulipokabidhiwa kazi hii kulikuwa fence hakuna, ni sifuri. Power house ni sifuri, haijajengwa. Ili jengo kubwa unaloliona hapa lilikuwa limesha lugha msingi ushajazwa mawe ndani pamoja na hilo food court. Kwa hiyo kulikuwa kweupe. Kwa hiyo tulianza spidi yetu ya kijeshi hapa ya usiku na mchana, tunaita 6 wiki, hakuna kulala. Mpaka sasa hivi ni mwezi na siku 5 tumefikia hapo unapoona. Jengo lilikuwa na asilimia 15, 11 tulivyokabidhiwa. Sasa hivi liko pasenti hiyo. Food court ndio ile pale unayoona ambayo ilikuwa asilimia 11, sasa hivi almost imeisha. Bado ile finishing tu. Power house ndio kwa ishaisha, fence ishamalizika nayo, bado plaster. Sasa hivi spidi kubwa tunayo hapo ni landscaping.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.